Wale waliokudharau wanakuja kukuheshimu tena. Sijui ninaongea na nani? Kama ni wewe, hakikisha umeguza hiyo share button, uhakikisha umeshare na rafiki yako, maana atakuja kushuhudia ya kwamba wale waliokudharau, wale waliokupuuza, hawakuoni mtu wa maana, hawakuoni mtu wa kutambulika, lakini nataka nikwambia ya kwamba watakuja kukuinamia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utakuja kupokea zile vitu ambazo watu hawakudhania utapokea. Watoto wako watabarikiwa, utakaa vizuri. Nasema utakaa vizuri. Hakikisha ya kwamba umetype "I receive", uone kile Mungu atafanya kwa jina la Yesu. Next year time like this utashuhudia. Wewe hauna mtoto, utakuwa na mtoto. Wewe hauna gari, utakuwa na gari. Wewe unatamani kujenga, utakuwa umejenga. Na chochote kile unatamani, wewe uko pale, Mungu atakuwa amekupatia kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia pale upande wa YouTube, wewe ambaye unaota ndoto mbaya ama ndoto mzuri, lakini imekuchanganya, haujaelewa maana yake. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Nenda subscribe pale, nimeweka ndoto mingi sana pale na zitakusaidia. Again, hii Thursday tuko na ibada, very powerful service, mega deliverance service, ibada ya kufungua vifuli vya kichawi. Yule ambaye alikufunga akitumia kifuli akalock na akaitupa, akasema vile amelock kifuli amekufunga, alifunga tumbo yako, alifunga ndoa yako, huwezi olewa, unang'ang'ana. Kuja hii siku ya Thursday saa 2 tuone maneno ya mchawi na maneno ya nabii wa Mungu ni gani iko na nguvu. Saa 2 za usiku, siku ya Thursday, make an appointment with your prophet. Njoo bila kuchelewa, kuja na kifuli yako, yeah? Tunapofungua na wewe ufungue yako, na kama hauna kuja kwa hiyo ibada, nitakwambia kile utafanya kwa ajili ya Yesu Kristo. Nikaribishie marafiki na Mungu atakubariki zaidi. God bless you in Jesus name.